Ni kwenye hospitali ya rufaa ya Lodwar ambapo hafla ya kuzindua ambulensi mbili zilizokuwa zimeletwa leo hii sasa kuanza kutumika rasmi zitakazosaidia katika Turkana ya Mashariki na Turkana Kusini. Aidha, Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai, gavana wa kaunti ya Turkana, alizindua leo majira ya saa 4 dakika 35 katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Aidha, Jeremiah amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaboreshwa zaidi pasipo na mwingilio wowote wa kisiasa. Amewasihi viongozi kushikana mikono kwa ajili ya maendeleo ya wakazi wote wanaoishi katika kaunti ya Turkana. Akitembea na MCA aidha Municipality Ruth Kuya amekuwa na haya ya kuzungumza pia.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ruth Kuya, MCA Township. Hospitali hii iko kwa wodi yangu. Gavana wetu, ninakushukuru. Kitu ya kwanza nakushukuru kwa sababu umenipea hii hospitali iwe independent. Sisi tuko kivyetu, tunafanya kazi kivyetu. Kitu ya tatu, ninashukuru kwa hii magari. Hata kama sijaona yangu ya Central, lakini inaenda mahali kuna shida. Kazi yako inaonekana. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa sababu ya muda, mimi sitaongea maneno mingi kwa sababu ninaitwa mama ya maneno. Nitakushukuru kama wale watu wa kampuni ya kazi ya hospitali wakitoka, hao watu wangu waandike permanent. Mambo ya makampuni, kampuni unalipa pesa mingi kuliko yenye ungelipa mtu binafsi. Jaribu hiyo maneno kwa kila area. Makampuni si ati nawachukia, wanachelewesha mishahara ya watu wetu. Kama saa hizi wenye wanafanya hospitali ni miezi 9 wajalipwa, na ni wazazi wako na watoto wao, lakini sisi tunalipwa kila mwezi. Hiyo ni makosa. Ningependa kukaribisha chairman wa health, MCA.
Hivyo kwenye uzinduzi huo, aidha aliweza kuandamana na MCA wa Lokichar ambaye ni Mheshimiwa Lomodo, na huyu hapa pia akisifia utendakazi wa gavana wa kaunti ya Turkana.
Yourself, the chief officers, the CECs, for giving us what we had requested. Your Excellency, we had agreed that universal health coverage is a priority on your 9-point agenda. And today we've come here to witness the two ambulances. And I'm so much lucky, Your Excellency, that one of the ambulances is going to Lokichar Sub-County Hospital, though it is going to serve the entire Turkana South. And another one is going to Turkana East, and it's going to be stationed in Lokori. Your Excellency, we want to thank you because these ambulances are going to rescue our people.
Mimi nataka kushukuru EPM na wenzake. Mimi sasa nimeleta pesa kwa hospitali. Na I think in July, is it in July? 1st of July. Sasa hakuna tena mambo ya makampuni. Hii hospitali itakuwa semi-autonomous. Watakuwa wanalipa dues yenu hapa na sio kwingine. Kwa hivyo wakati tumepeana pesa namna hiyo, nadhani maisha hata ya hawa watu itakuwa rahisi, kwa sababu hawatakana wapitie shida, mateso ya kufanya kazi bila malipo. Hiyo sio mzuri. Hakuna mtu duniani angependa kuvolunteer, pengine pastors ama mabishop na mafathers, hata wanakulanga sadaka kidogo. Hawa watu lazima tupatie haki yao, kwa sababu ile kazi mbaya yote ile iko hapa ndani, these are the people doing it. Hawa ndio watu wanafanya. So tafadhalini, but I thank God I have a team that is so considerate, so loving, na lazima wahakikishe wamesupport hawa wapate dues yao on time. Wakati sisi tunapata salary yetu tarehe 23 of every month, hata na wao siku hiyo hiyo lazima dues yao iende kwao.
Lomorukai kwa upande wake aidha ameweza kuwasifia wauguzi wanaofanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Lodwar na kusema kwamba yuko mstari wa mbele kuweza kuwashika mkono, kwani ni baadhi ya ajenda zake tano alizoahidi wakazi wakati wa kampeni zake. Viongozi wa kaunti ya Turkana wamelalamikia ada inayotoshwa ya juu kabisa wanaponunua pikipiki. IK akizungumza hilo pia.
Vijana wetu,
Wakisaidiana na Sola, Sola ndiye amesaidia watu sana.
Vijana wetu, bwana gavana, tunaomba vijana wetu mutoe ushuru, kwa sababu ushuru ndio inaongeza ile equalization fund yetu kutoka huko, ndio ikuje itutengenezee sisi mabarabara, itutupatie solars, itupatie kila kitu. Bila kutoa ushuru, mambo kama hiyo hatuta benefit sisi kama county. Bwana gavana, kwa hii masiku yako 100, mimi nimekuwa nikihesabu hizo siku zako 100. Hiyo masiku yako 100 yote ni ile development oriented. Kila siku kwa hiyo siku 100, siku moja inabeba kazi karibu 10. Kama ni mahindi umegawa umemaliza na bado unagawa. Kama ni maji, mimi kama chairman wa maji nataka kusema kwamba maji kule Kanamkemer watu wameanza kupata maji. Ili sehemu zingine tunawapea 2 months hivi na maji itakuwa inaingia. So bwana gavana, kazi yako inaonekana. Na bahatisha.
Kwa kazi yako. Na tunashukuru sana waziri. Wewe umetoa waziri mchapakazi, waziri ambaye anakaa karibu na wananchi. Wewe pia tunakushukuru kwa sababu katika hii kaunti ambayo wewe umepata nafasi ya kuongoza, katika executive order yako umetoa hata chief officer ambaye anasimamia mambo ya manispaa. Katika serikali zilizopita hatukukuwa na kitu kama hiyo, kumaanisha chief officer ambaye ni accounting officer akiwa, wakisema mvua inyeshe hapa town, mvua inanyesha. Wakisema maji iteremke, maji inateremka. Hakuna tena kusema ati ngoja tutafute mtu wapi, tutafute mtu wapi. Na tunakushukuru wale chief officers ambao umeweka wana represent county mzima. Huko Turkana North wako na watu yao, Turkana Central wako na watu yao, Turkana South wako na watu yao, Turkana East watu yao. Wewe ni mtu unataka kubalance hii kitu iende Turkana mzima, ndiposa sisi wote tunasema erango lenya Turkana yetu.
Kupitia kwa afisi ya County Commissioner imekuwa na haya ya kuweza kuzungumza kwenye uzinduzi huu.
Mara mingi ukienda katika miji mingine, wakati kuna hii parking lots, huwa tunapata changamoto ingine. Kuna wale wanaitwa parking boys, wale ambao watoto wa street sana sana wanakuja wanakuwa na parallel revenue system yao kuokota pesa kutoka kwa wale wanaegeza magari. Hilo hatutakubaliana nalo kwa sababu serikali iko na utaratibu yake. Hapa municipality nashukuru MCA ako na program ya kurelocate our street families, already amepata shamba ekari 4, na tuko katika hatua ya kuhakikisha ya kwamba wale watoto wako katika hii Lodwar yetu tunawahamisha ile sehemu. Ile changamoto tuko naye ni kwamba hao watoto wengi wako kwa street usiku, mchana wako manyumbani. Wale wako mchana, usiku wako manyumbani. Kwa hivyo ni watoto ambao wanajulikana mahali wanatoka, na ni kama wazazi wao ndio wanawatuma ili waweze kuja hapa town kujitafutia riziki. So hiyo mambo yote tumeweza kuzungumza na MCA na tutaweza kuhakikisha ya kwamba tunatafuta suluhu ya kutosha ya our street children katika Lodwar. Kwa hayo machache.
Gavana wa kaunti ya Turkana amesuta kuongezeka kwa bei za pikipiki katika kaunti ya Turkana. Huyu hapa akizungumza.
Sio mbaya watu kufanya biashara kama ile biashara ya mapikipiki inafanywa na marafiki zetu hapa, lakini ile inanifanya niwe flabbergasted ni kwamba kati ya institutions yote ya kupeana loans katika Kenya, sijawahi pata kikundi ambacho kinapeana loan na kuweka zaidi ya 200%. 200% profit. That's an abnormal profit. Kuweka pesa mingi kama hizo, hiyo ni greed of the highest order. Hao watu kwangu wanafanya biashara ile haitafurahisha hata rais wa nchi, kwa sababu mipango ya rais Na hata mipango yangu kama gavana wa hii county ni kuona tukifanya subsidy kwa vitu vyote vya county, hata kama ni kupeana loan. Kama uko na tamaa mingi, afadhali hata uweke 10% ama support community na wale wafanyabiashara wengine wote. Ndipo umeambiwa na waziri wa trade, kuna pesa zinakaa kwa benki milioni 90 zile tunatakana tupeane kwa vijana na akina mama na hata wazee wale wako na cooperatives.
Simba kwa upande wake amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii Radio, Kioo cha Jamii, Turkana. Saa 1 tupatane saa 3 kwa taarifa tendeti.